Makazi haya si ya kila mtu. Tuna vigezo vyetu vya nani anakuja katika makazi haya. Ni uwe lazima uwe mzee au mtu ambaye asiyejiweza, na lazima serikali ithibitishe pasipo shaka kwamba hauna msaada wa wowote. Jukumu la kwanza la kulea wazee ni la familia yake, watoto wake ndio wanajibu wa kwanza wa kumlea mzee. Kama mzee yule hana watoto, atakuwa ana ndugu. Ndugu wale wana wajibu wa kumlea yule mzee. Kama mzee hana ndugu, jukumu la tatu ni jamii inayomzunguka. Wanajamii, nasi tuna wajibu wa kuwalea wazee. Ikishindikana kwamba hana watoto, hana ndugu, hala jamii ambayo inaweza kumsaidia, ndio hivyo serikali sasa tunawachukua. Sisi kama jamii ya Watanzania tuanze kujiandaa. Nilivyosema wastani wetu wa kuishi sasa hivi umezidi kuongezeka. Kwa hiyo tutarajie huko miaka ijayo tutazidi kuwa na ongezeko kubwa sana la wazee. Kwa hiyo lazima tuanze kutengeneza mazingira wezeshi sisi ndani ya familia zetu kuhakikisha kwamba tunapata wazee, tunawatunza vizuri ili na hao watoto wengine ambao wanakuja nao waje watulee vizuri. Sasa baada ya kusema hayo, naomba niseme machache na nitoe maelekezo katika mambo yafuatayo. La kwanza, masuala ya chakula. Tuwe na ratiba ya chakula kwa wazee hawa. Chakula nilichokiona pale ni kingi na kinatosha. Na ninaambiwa hicho chakula ni tangia cha mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9 na bado hakijaisha. Sasa ni dhambi kuwalisha chakula cha aina moja wazee siku zote. Kuwe na ratiba nzuri, mchele mnao, mahindi mnao na unga mnao, na mpaka unga wa ngano upo. Tunataka tuone tuna mabadiliko ya aina ya chakula ambacho anacholishwa wazee. Kamishna asimamia, naomba hiyo ratiba niipate. La pili, kuna swala la barabara, na kweli na mimi nimeiona na mwenyekiti wa kijiji amesema. Nikuombe sana mkurugenzi uko hapa. Haya, basi naomba ulibebe, na mheshimiwa DC nakuomba ulisimamie. Uwaombe wenzetu wa TARURA waje waangalie jinsi gani ya kuweza kukarabati barabara ya kuweza kuwafikia hawa wazee. La tatu ni eneo la kituo. Ndugu zangu, kituo hichi na wananchi wenzangu wa Salame, hili ni eneo la serikali. Sasa hii utaratibu wa serikali ya kumega eneo sio sawa. Hili ni eneo la serikali. Kwa hiyo natoa maelekezo kamishna kushirikiana na halmashauri, mje muainishe vizuri mipaka ya eneo hili, mkifuatilia kumbukumbu za nyaraka tangia makazi haya yalipoanzishwa hadi sasa, hizo ekari 66 zimekwenda wapi, tumebaki na nini, na uje unipe maelezo hatua ambazo mtakuja kuzichukua. Kwa hiyo kamishna nakupa haya maelekezo, mwanze kuyafanyia kazi kwa haraka ili tuje tubainishe eneo halali la kituo hichi. Niwaambie ndugu zangu wananchi, hili ni eneo la serikali. Hamna mtu mwenye mamlaka katika ngazi ya kijiji ya kutwaa eneo la serikali. Na baada ya kubainisha hilo, kamishna, hakikisha utaratibu wa kulipima na kulimilikisha kwa serikali unaendelea. Agizo langu jingine la nne, masuala ya watumishi. Kamishna, tuna watumishi watatu, tunahitaji watumishi wengine wa kadhaa. Kwanza niwapongeze sana walikuwepo watatu, naomba tuwapigieni makofi. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana ya kutunza wazee hawa. Mimi naomba niwapigie makofi sana, wapongeze. Lakini na sisi wenyewe hatuwatendei haki, wana madai yao ya malimbikizo, mishahara, masuala yao ya kupandishwa madaraja na fedha za likizo. Kamishna, ndani ya mwezi mmoja naomba nipate majibu ya uhakika. Sawa? Tupate majibu ya uhakika kuhusiana na madai ya kwao. Watu wenyewe watatu. Naamini kabisa serikali hatuwezi tukashindwa kuwalipa haki stahiki za watu watatu. Kwa hiyo hili naomba mlifanyie kazi na ndani ya mwezi mmoja mnipatie majibu. Tano, kuna masuala ya marekebisho ya miundombinu. Swala la geti limegusiwa, Wanahitaji balbu, wanahitaji, kuna vitasa nimeviona viko vibovu na nini. Haya ni marekebisho madogo madogo. Kwa hiyo kamishna, mweke utaratibu hakikisha huu karabati mdogo mdogo unafanyika mara moja kabla mwezi huu kuisha. Tujenge tamaduni za kufanya marekebisho madogo madogo, tusisubiri mpaka majengo yanadondoka. Tukirekebisha kitasa leo tutaokoa fedha nyingi baadaye kuja kubomoa milango, si ndio jamani? Na repair nyufa leo tunatunza jengo letu vizuri lisije likapata ufa mkubwa zaidi. Sasa mje muangalie. Naamini gharama za kufanya marekebisho katika geti, madirisha, sijui babu, sio fedha ambayo na sisi serikali inatushinda. Kamishna alichukua hili ni agizo.